SHAFII, hongera sana leo upo kwenye birthday yako. Unatimiza miaka mingapi? Unaweza kutusanua?
Sitaki kueleza lakini ni umri fulani hivi wa kijana anayekomaa. Yeah.
SHAFII, sijawahi kukupinga katika swala zima la kupoa, au sio bwana? Sasa nataka utusanue leo kupitia SHAFII Comedy. Umesema kwamba wasanii wa kuwasupport nyinyi inakuwa ni ngumu sana, hasa mkipeleka show zenu katika baadhi ya machaka ambayo wao hawawezi kutokea. Leo umesema kwamba hapa kwamba kuna wasanii hawawezi kutokea hapa, si ndio? Kwa sababu ya chaka lako. Umesema mwenyewe kwamba ukimpeleka Mlimani City anaweza kutokea, lakini ukimleta hapa sehemu ambako kidogo ulinzi wake unakuwa mdogo. Hii unaizungumziaje wewe mwenyewe kwamba umeileta huku, wewe mwenyewe umeshindwa kuipeleka Mlimani City?
Wasanii wengi Mlimani City pale pana gharama jamani, hatujaweza kuafford, lakini pia hii ni sehemu ambayo ni ya mwanetu Kipotoshi, so tumekuja kumsupport hapa. Lakini pia kuna sehemu ambazo mimi kama mimi sio kama nimeshindwa kualika, nimealika wasanii wote tunawajua ambao wako karibu na sisi. Wakina Mario, Dayo, Platform, sio wakina Lonze na wengine wameshafika hapa. Wakina Dayo wapo na nini. Lakini kuna watu wengine kama wakina Mario, wakina nani, kuna mambo walikuwa wanaweka sawa, so hawajaweza kutokea, lakini sio kwa ubaya, ila tumechekiana, tunawasiliana vizuri. Kwa hiyo mimi naona ni swala la muda. Ukiangalia walifika kwenye Cheka Tu iliyopita ile. So hicho ni kitu kikubwa na unaonyesha kabisa kwamba ni jinsi gani wana support. So kutofika kwenye jambo hili kwa sababu eti ni jambo langu, isiwe eti sababu kubwa eti ya kuwataka eti wao wafike kwenye matukio, no. Wanafika inategemeana. Kuna wengine leo wapo kwenye show, kuna wengine leo wapo wana shoot videos, so imegota kwenye target mbaya. Ila mimi ni wanangu na kila kitu kiko sawa.
Yeah. SHAFII, katika leo birthday yako wametokea watu wengi sana. Ni nini kina maintain mpaka kwa wewe watu wengi sana kutokea katika majambo yako ambayo unakuwa unayafanya?
Mimi naona nidhamu, upendo. Hii ni inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo tuna ball na watu. Ukiangalia comedian wengi wako hapa. Kina Hakika, kina Kipotoshi, watu wakina Kiredio, Mr. Navi, comedian wengi wakina Kunze, Alvin, wote wamefika, kuna Hisense, kuna watu kibao wamefika hapa. So hiyo ni respect na kukubaliana na kujua nini ambacho tunachofanya. Si kila tunapokuwa comedian tugombane ndio twende mjini. Sometimes inabidi tushirikiane ili kukuza game yetu sisi wenyewe kama wenyewe. Mimi sasa hivi sihitaji ugomvi ili ni move. Mimi na nguvu yangu mimi mwenyewe binafsi nafanya kazi zinaenda, so kila kitu kiko sawa.
Hivi SHAFII, inakuchukua muda gani kuandaa content zako ambazo unakuwa unazifanya?
Huwa inategemeana, lakini content naweza nikapata content sasa hivi nikababua hapa hapa. Tukaondoka ya. Creativity, kipaji.
Zungumza moja hapa kupitia.
Hasa inategemeana kwa sababu nyinyi wenyewe mnaniangalia kwa usda, mnatamani siku iwe yenu, mmeshindwa.
Ni comedian gani wa hapa Bongo ukimtazamia anazidi kukupa hamasa ya kupambana?
Comedian ni wengi, mbona tunapambana? Mimi sasa hivi sihitaji kumtazama eti comedian ndo anipe hamasa kupambana, wakati mimi mwenyewe ni mpambanaji.
Ilikuwa vipi? Ilikuwa ina ugumu gani kipindi unajitafuta kwenye game?
Kulikuwa kuna ugumu kwa sababu comedian hawezi kukupokea kama ingali bado hujulikani. Yaani inategemeana. Mtu akiwa hajakufahamu, hujafanya kazi, hajaonekana, mtu kukujua ni kazi sana. Au kukupa nafasi ni kazi. Kwa inategemeana, nimepunch, nimeonekana, so hili ni swala la muda.
Je, macomedian sasa hivi mmekuwa brand sana. Kwa upande wa macomedian ambao bado chipukizi wakiingia DM zimekaa vipi? Zinajibiwa au?
Sasa inategemeana, huwezi kuwa comedian mdogo eti unanicheki. Oh bro, nataka tufanye kazi, yani from nowhere. Eti nikakujibu hiyo message, no, imekaa kiovyo sana. Inategemeana the way utakavyo approach. Ki approach kiheshima, kila kitu kinakuwa sawa, tunaua kinyamwezi.
Thamani yako ya mwisho ya kununua kiatu ilikuwa shilingi ngapi?
Mimi sio mpenzi wa kununua viatu. Napendaga sendo. Sendo nanuaga 100,000, 150,000, sendo. Sendo huwa zina bei, la viatu sio vitu vyangu. Halafu ukiangalia nimekula zangu sendo. Sio vitu vyangu maviatu viatu.
Ikitokea sasa hivi umeenda airport unasafiri nchi za nje, mtu gani unamwamini kumwachia gari yako?
Kwa nini mwachie gari? Sinaache airport. Gari sinaache airport. Sema Mr. Mwanya ndo aga mwanangu sana. Kwa hiyo naweza nikamwachia fresh.
Okay, unaweza kusema, unaweza kumuongelea vipi Mr. Mwanya kwa kuinspire katika safari yako kujitafuta kwenye comedian?
Yule ni brothers, nishawaambia watu wengi ni brothers, ni familia. Yaani nikimuongelea nitakufuru. Ila ni kaka yangu sana wa ukaribu. Yeah.
Okay. Okay, big up sana.
Shukrani bwana. Nimefurahi sana kuwaona.
Okay.
Thank you for your time.